Ndio anasema ni heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Bwana.
That's why he says, blessed are those with pure hearts, because they shall see the Lord.
Umekula mchicha, amani.
You've eaten amaranth, peace.
Umekula kunde, amani.
You've eaten peace, peace.
Amani kwamba ufalme wa mbinguni si kula wala kunywa, ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu.
Peace that the heavenly kingdom is not meat and drink, but peace, joy, and righteousness in the Holy Ghost.
Yule aliyekula mkarango na wewe uliyekula mchicha, amani.
That who ate fried and you ate some vegetables, peace.
Basi
That is it.
saa yote tafuta kwa bidii moyoni mwake usiwe na neno na mtu.
Every time, seek in your heart not to have anything against anyone.
Samehe wakukosea.
Forgive those who trespass against you.
Tafuta kwa bidii kuwa na amani na watu, na kwa bidii upande ya rohoni kuwa na amani na watu.
Follow peace with all people. And diligently serve the Spirit, having peace with people.
Usilale huku una vita na mwingine, usilale huku una uchungu na mwingine, maana unapolala hujui saa yako.
Don't sleep at a time you're fighting someone. Don't sleep, you are bitter to someone. Because whenever you sleep, you don't know the hour.
Safisha moyo wako saa yote.
Cleanse your soul every time.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio wewe unayechafuka mara huna amani na wenzako.
That's why for you who is violent every time, at times no peace with this person.
Ukipenda una amani.
If you like, you have peace.
Kuna siku hata watu wamekuzoea,
There's a day people are used to you.
huo utu wake umeinuka,
His status come.
na unaishi hali hiyo kila siku.
And you live that man of life every day.
Nasema kwani hamunijui mimi niko nilivyo?
You say, don't you know my character?
Na ni hali ambayo haijengi majirani, haijengi unaokaa nao.
And these are state not edifying those who are around you.
Sasa wataka wazoee hali zako.
You want them to be used to your characters.
Waza nikaitwa na sina amani na watu.
Think, should I be called yet I don't have peace with people?
Hata nimeshinda kulala, nimeshinda kuzungumza na watu.
I don't speak to anyone.
Na ni marafiki zangu, ni majirani zangu.
These are my neighbors, my friends.
Waza Yesu akaniita saa hiyo sina amani na mtu, nitaenda mbingu gani?
Think, should Jesus call me today? I don't have peace with anyone. Which heaven will I get to?
Umevizoea wewe, ni hali yako.
You are used to, that's your personality.
Hata watakao unaoishi nao wazoee hali yako hiyo.
You want those around you to be used to your personality.
Lakini je, itakuingiza mbinguni uitwapo?
But now will it get you to heaven whenever you're called?
Sasa inakaa na wewe, maana umeikubali hali hiyo.
So it stays with you because you've accepted that state.
Lakini ungejua
But would you have known
ufalme wa mbinguni hakuna ajuaye saa, ungeishi hali hiyo.
the heavenly kingdom? There's no one who knows the time. You could not be living with this character.
Ungetafuta kutakasika.
You would have sought to be sanctified.
Useme mbona naishi na mapotovu hivi?
You say, why am I living in iniquities?
Bwana niokoe.
Lord, save me.
Na Yesu akiona unaomba uumbike sawa sawa na neno lake.
And Jesus, to see you praying according to his word, you pray the intention,
Waomba lakini lengo ukae vile yeye alivyosema anataka watu wakae.
you stay as he said he wants people to stay.
Wawe watu wa msamaha na amani na watu, na akuone waomba unatafuta amani na watu.
To be people who forgive and peace with all. To see you praying, you are seeking peace with the people.
Na yeye alisema mkiomba lolote sawa na mapenzi yangu nitafanya.
And he said, whenever you pray anything according to my will, I'll do that.
Tuona anafanya.
He'll make it happen.
Maana alisema ombeni, ombeni mtapata, bisheni mtafunguliwa, tafuteni mtaona.
Because he said, you pray. Pray, it shall be given. Knock, it shall be opened for you. And seek, you shall find.
Haya, wewe utafuti kutafanyika nini?
Now you don't seek, what will happen here?
Mimi nikatafuta, taishi mtu akunungunika mpaka lini?
I sought. For how long will I be murmuring?
Na niko hapa watu wanaokoka, ndio nikajua shina la manunguniko ni tangu kwa baba na mama.
And I'm right here, people are saved. I knew the root of murmuring is from back my parents.
Taka nataka lakini siwezi.
I truly will, but I'm not able.
Si mimi, nafsi yangu ni ile dhambi inakaa ndani.
It's no longer my soul, but the sin dwelling in me.
Oh.
Okay.
Nilikuwa mwana wa manunguniko tangu kwa mbele za baba na mama.
I was a child of murmuring from my parents back.
Kunungunika saa yote.
Murmuring every time.
Kasema Bwana Mungu, unitakase na hukumu hii ya laana ya manunguniko.
I said, Lord God, cleanse me from this condemnation, the curse of murmuring.
Unijalie kuwa mwana wa amani.
Enable me to be a child of peace.
Amani.
Peace.
Leo naweza kuishi na mtu yeyote yule,
Today I can live with anyone whatsoever, however crooked he is, so long as I've known his weakness.
hata kama ana unyonge gani, bora nimejua unyonge wake. Akijambia namuhepa hivyo,
When he comes very fast, I give him space to go.
akipiga breki, haya twende sasa.
When he stops, okay, let's move together. That is it.
Amen.
Amen.
Na zamani nilikuwa silali bila kuuma mtu.
And in the past, I could not sleep.
Kwa nini yule ameshinda hivi? Kwa nini yule amenitamkia haya?
Why has this done this?
Kwa nini yule?
Why has this person uttered this to me? Why this?
Mpaka nione usingizi umenichukua huo.
Till I see the slave taking me away.
Ndio nilipokuwa na roho hiyo isiyoachilia, isiyosamehe, ilikuwa kila saa ni kwe kwe kwe,
That's why when I heard that spirit not forgiving, every time I was breathing in congestion
maana sina msamaha.
because I don't have the forgiveness with me.
Lakini tangu nijaliwe roho ya kuachilia, silali mimi na neno la mtu leo, neno la mtu leo.
But from the time I was enabled the spirit to pardon, I don't sleep with something against anyone, totally. No.
Lale basi nawaza kwa nini yule amenena yale.
I sleep while this one utter this unto me.
Lala naimba imo nguvu nguvu ya ajabu.
When I sleep, I sing there's power in wonderful power.
Alafu unaona unaimba huko imo nguvu nguvu.
Then you see yourself singing and singing there's power in wonderful.
Maana ndoto huja sawasawa na mawazo ya mtu.
Because normally dreams come according to somebody's thoughts.
Umelala huku unanungunika watu.
You've slept at a time you are murmuring against people.
Tajirani atashangaa, una nini wewe, mbona unauma watu?
Your neighbor will be surprised to you.
Mjinga.
You are biting people. You are stupid. And what is it here?
Ni nini shida? Maana umelala ukiwaza vita na watu.
Because you slept dreaming to be fighting people.
Ndoto huja kwa mawazo mengi ya mtu na maneno mengi ya mtu.
Dreams come by your intensive thoughts.
Lakini umelala huku unawaza amani.
But you've slept thinking of peace.
Aona ndoto za vita na amani.
You won't see the dreams of battles.
Utaona usingizi wako ni wa amani mpaka asubuhi.
You see your sleep is so sound.
Haleluya. So roho yako ichunge saa yote,
Hallelujah. So your soul, take care of it every time.
maana hapo ndio penye hazina ya uzima wako.
Because that is the treasure of your life.